Nchi hii kwa upande wa Tanganyika tulivyopata uhuru miaka ya 60, ile 9 Disemba 61, maana yake raia wote wa Tanganyika tulikuwa huru na wote tulikuwa na hadhi sawa. Hakuna raia aliye bora kuliko raia mwingine. Lakini ukitazama mwenendo wa mambo katika Tanzania ya leo utagundua kwamba ni kana kwamba raia wa Kigoma wanafanywa kuwa raia wa daraja la pili. Hiyo haikubaliki hata kidogo. Na mfano mdogo ambao mimi huwa nautoa ni kwenye suala la jinsi watu wa uhamiaji wanavyowafanya watu wa Kigoma. Wanawafanya kana kwamba raia wote wa Kigoma ni wakimbizi, na utaliona hilo kwenye vitambulisho vya uraia vya NIDA. Mnavipata kwa urahisi vitambulisho? Mnavipata kwa urahisi? Kila ninapozunguka Kigoma wanasema mnaitwa, munaandikishwa, lakini hampewi namba za NIDA wala vitambulisho vya NIDA. Tunatuma ujumbe kwa serikali, raia wa Kigoma wana haki sawa na raia wengine wa Tanzania. Ubabaishaji kwenye vitambulisho vya NIDA ukome, wana Kigoma wavipate kwa urahisi. Mimi katibu mkuu ninatoka Tunduru. Tunduru ni mpaka wa Tanzania na Msumbiji, lakini hata siku moja watu wa Tunduru hatujawahi kusumbuliwa kwa sababu tunaishi mpakani. Watu wa Arusha, watu wa Kilimanjaro wanaishi mpakani mwa Tanzania na Kenya, lakini hawajawahi kusumbuliwa. Watu wa Mara wanaishi mpakani, watu wa Kagera wanaishi mpakani, hawajawahi kusumbuliwa. Wanaosumbuliwa ni watu wa Kigoma peke yao. Haikubaliki hata kidogo.